Weza kuwasili hapa kwenye ukumbi wa Mawela, lakini umependeza sana yeye na mke wake ambao wameweza kuishi kwa muda mrefu na kuweza kufanya mengi makubwa ndani ya miaka 10. Kama tunavyoona wao ndio wakiwasili muda huu, wakiweza kuwasili hapa.
Safi kabisa. Bwana Kati, usiku wako, usiku ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kabisa na kila mtu.
Yes. Yeah.
Umejiandaje na usiku wa leo?
Sijaja subiri kwa muda mrefu, ndio maana tukaipa jina ya siku ya kipekee. Ni miaka 10 kwenye ndoa. Kwa hiyo nisiongee sana, time imeisha, kwa hatuna muda sana kuongea, tutaongea vizuri zaidi, lakini mimi niseme tu asanteni sana wanangu ambao mmekuja kwa support yenu, mama yenu ya kwa miaka 10. Kama mna cha kumwambia.
Okay, kabla mjaondoka, mimi ningetamani kupata maoni ya shemeji. Shemeji, hii miaka 10 ya ndoa yako imekuwa miaka ya ndoa gani? Hii miaka 10 ya ndoa yako na Cutting Master imekuwa miaka 10 ya ndoa ya aina gani?
Na ilikuwa vizuri na ndio maana tumefikisha miaka 10. Laiti ingekuwa mbaya tungeishia mitatu miwili, lakini ilikuwa vizuri.
Kati, watu wengi sana wamekuja kuchukua somo kwako kwa siku ya leo. Kila mtu anasema mimi nimekuja kujifunza toka kwa Cutting Master. Nini ambacho unawaambia vijana wengi ambao wamekuja kupata somo at least na wao kufikia miaka 10 kwenye ndoa yao kama wewe ulifika leo?
Wawapende wanawake wa ujanani kwao, wawapende wake wa ujanani kwao, kwa sababu wakati sahihi ndio huu. Alafu pia vijana wenzangu waache kuna nani waoe. Mimi nina miaka 10 kwenye ndoa. Unajua kwa mimi sina cha kuwasihi vijana wenzangu zaidi ya kwamba waoe. Ukiwa na mpenzi mmoja, ukiwa na mke ni rahisi sana. Mwenyezi Mungu pia anafungua milango. Kwa hiyo waache vijana wavute majiko.
Mahusiano gani ya mastaa ambao unatamani pia?
Ukianza kuniuliza mimi habari ya mastaa, mimi hapo mimi tunakuwa tunakosana. Tupo nje ya muda, tunapiga zetu hapo, hiyo sisi tunaingia zetu ndani au?
Hata Dula basi.
Sasa mimi Dula amekaa kwenye Mungu kwenye ndoa mwezi mmoja, mimi nitamshauri nini? Na nilichangia harusi yake. Na atakuja hapa mtamuuliza maswali yake. Miaka 10 yeye ndo ana cha kujifunza, mimi sina cha kujifunza kwao. Wasanii mimi sijawahi kujifunza chochote kupitia mahusiano yao, ila labda wao wajifunze kupitia mimi. Kama Manara akiweza kutoboa miaka yangu itakuwa poa sana. Kama Manara akiweza kutoboa miaka yangu, yani 10 ya ndoa, namuombea pia, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao natamani wafike mbali, kwa sababu waishasemwa sana. Kama mimi pia nishasemwa sana kwamba huyu atoboa hata miezi mitatu 10 hapa, mtoto bado mbichi, watoto wawili. Nani Manara sina hata zawadi ya kumpa, lakini tu aendelee kumpenda mke wake. Tuondoke baba.
Kama tunavyoona tukio la upigaji wa picha na kuchukua video ya 3D ndio unaendelea hapo, mke wa Cutting Master akiwa anafanyiwa setup kwa ajili ya kuweza kupata kumbukumbu ya picha yao ya miaka 10 kwenye ndoa. Watu ni wengi sana ambao wameweza kuhudhuria hapa. Watu ni wengi sana ambao wameweza kuhudhuria hapo, mastaa mbalimbali, comedian mbalimbali ambao wanafanya vizuri kwenye industry, bila kusahau Shafii na wengine wakina Mr. Mwanya ambao tulikuwa nao before, lakini leo wameapia pia hapa, lakini bila kusahau watu mbalimbali pia wameweza kuwapia siku ya leo. Mwendelezo wa Slay D kwa ajili ya kupata picha kali ndio unaofanyika hapa na kupata video kwa ajili ya kwenda kupost kwenye page mbalimbali za Cutting Master.